Iko hivi, mimi hata niimbe mpaka koli pasuke, nife nifufuke, siwezi kuzidi thamani ya Diamond, na wala siwezi kuwa star kumzidi Diamond Platnumz. Kwa mimi haijalishi hata nikiwa star kiasi gani, lakini kwa mimi hapa kwa thamani ambalo alonipa mimi na kwa mema alonifanyia, siwezi kumzidi ustar na wala siwezi kuwa juu yake hata siku moja. Kwa hiyo mimi lazima mtaniona kwenye kazi yake pale inapohitajika kuonekana kwamba Lukamba anahitajika kuonekana, ataonekana. Ushamfuatilia Mayweather? Mayweather ana wapiga picha ama videographer si chini ya 10. Na kama unabisha ili swala, nenda kaangalia kwenye page yake. So inapotokea kwa mfano mimi niko kwenye show hii na yeye anatakiwa hapo kwenye show hii, kiukweli ndugu yangu tutapambana tu hapo hapo. Mimi nitaenda kimpango wangu na yeye ataenda kimpango wake. Lakini haimaanishi kwamba eti kwamba ndio yeye nimemsaliti, hapana. Na pia iko hivi jamani, tuwe hivi jamani, tuwe kweli. Lukamba hawezi kuwa kila siku pale pale, ng'ang'ania tu pale pale. Kuna watu wengine kuwapa nafasi. Sasa ina maana mimi ikifikia hatua nikiwa na kaba nafasi zote, ina maana muda wote. Sasa na wengine tutapata riziki vipi? Lazima tu kuna Lukamba huyu anakuja, huyu mwingine anakuja, Lukamba mwingine anakuja, Lukamba mwingine anakuja, Lukamba mwingine anakuja, Lukamba mwingine. Sisi tule wake tunabaki kama malegend. Na bwana kijana njoo fanya hivi, kazi inaenda hivi na hivi ende. Kuna leo kesho leo naumwa. Haimaanishi kwamba nikiumwa kwamba Diamond sasa asiwe na videographer. Abake Luka, hapana, hapana, iko hivyo. Tusiwe binafsi. Tusiwe binafsi na wala isikupelekee kwamba kunyima risk mwingine. Kwa inapohitajika mwingine kuja na mwingine anafanya hiki, tunashirikiana kwa pamoja tunafanya. Yeah. Utofauti unatengenezwa na wewe mwenyewe na shabiki. Hakuna kwamba kusema kwamba eti nimekaa kwamba ukiwa wewe ni msanii basi ndio umeingia vita na kila mtu. Ni mentality ya kibongo ya kijinga sana hii. Yaani ni mentality ya kijinga sana. Haimaanishi kwamba mimi nikiingia kwenye mziki kwamba eti sasa ndio nimeingia uadui na watu. Yaani sasa kwamba hapa anakufa mtu. Ah, iko hivyo. Sasa ina maana basi Nigeria wasingekuwa na uwezo wa kufanya mziki. Ni maana sasa akiingia Lukamba kwenye mziki sasa sikiliza. He, si alikuwa amekuja sasa, sasa kwa chawa Diamond tutamkomesha. Ah, iko hivyo. Haiko hivyo. Yaani mimi nipo safi. Na hata kama nilikuwa safi nilikuwa na pia mimi ni na haki ya kushabikia mziki na upenda. Haimaanishi kwamba kumsupport Diamond ndio kuingia chuki na Alikiba. Haimaanishi kwamba kumsupport Diamond ndio kuingia chuki na Marioo. Hivi vitu lazima mviweke sawa jamani. Yaani isiwe kama vita sasa. Yani kwamba eti ukimsupport Diamond basi ndio umeingia chuki sasa, yani uongee na mtu. Na hii nimeshaiona mara nyingi sana. Mimi nishai kwenda kwa mfano kuna sehemu moja nimeenda club, sitaki kusema, lakini nimefika pale kuna majamaa wakaanza kuniangalia. Chini anakuja anajifanya lakini safi ameingia. Yaani mtu ana hate. From nowhere tu mtu ana hate yani. Sasa unajiuliza sawa mimi wanani hate hivi. Mwenyewe wanamhate vipi? Jamaa hajawahi kuniona ni, lakini ana hate kwa sababu tu mimi labda niko karibu na Diamond. Tusiweke hayo mambo, tusiweke hizo kasumba tuzitoe.
Je, uko tayari kwa collab na wasanii ambao pengine wapo kwenye ushindani na Diamond Platnumz? Iko wazi ushindani.
Ndugu yangu, labda nikwambie hivi, collabo na mtu yeyote nafumua. Na collabo zishakuja ni nyingi. Ndugu yangu, labda niwaambie kiukweli, hamjawahi kunisikia sehemu yoyote mimi sauti yangu hajawahi kusikia, lakini mimi sauti yangu ni biashara. Trust me. Yaani nina ngoma nyingi sana afu ni kali kwa sababu mimi nimetoka kwenye chuo cha kwanza. Mimi nimekaa Wasafi, ni chuo kile ujue. Chuo cha muziki bro, mimi nimekaa nimesoma yani unajua. Mimi nilivyo ni genius, waga natulia. Naweza nikakaa hata miaka mitatu na spy kitu kujifunza. Yaani nimekaa sasa mimi utaniambia muziki gani ambao siujui? Haya, Alicia Keys shaka naye, Busta Rhymes shaka naye, sijui na Wiz Khalifa shaka naye, sijui nani P Diddy shaka naye. Ah, unaniambia muziki gani ambao mimi sijui? Kwanza mimi sianzi kama underground, mimi star. Mimi naanza kistar bro, na nyimbo yangu wenyewe unaijua. Kwanza nimesukuma nasukuma mapiano mpaka sasa hivi ninapozungumza, waandishi wa habari, ngoma iko hewani, Boomplay, Audiomack. Iko kwa hewa, iko chombo kwa hewa.
Tupate akapela kidogo ya Chop Chop.
Wewe ushasikia kipando, wewe kipande ushakisikia. Meneja hajasikia kipande nini? Meneja tulia, acha mzuka.
Hapa hamna mambo ya mixing hapa, naye tuliaga. Unaelewa?
Acapella muhimu.
Ah, nimeshapostia kipande. Of course niliachia kipande kimoja. Kanapenda Michael. Michael. Umekubali kwanza hapa. You can call me Michael Jackson, by the way. So umeelewa? Kwa hiyo ni vitu vingi na of course na to be honest na ngoma kali sana. Na hii nimeiachia ni special kwa ma DJs kwanza, ma DJs na party people ambao watu ni ma dancers wanaopenda kudance, wanapenda kufanya nini. Kwa nikaona kwanza nitangulize kwanza ngoma hiyo, afu ya pili sasa ndio watajua kwamba sasa Lukamba ni nani. Lakini hii ya kwanza ni kali sana na nafikiri ambao watapata nafasi ya kwenda Boomplay, Audiomack ya YouTube wataisikiliza na wenyewe wata comment zao.
Okay, Lukamba, kwenye maongezi yako mara nyingi umekuwa ukisema Nigeria, Nigeria, Nigeria. Umeingia kwenye mziki, kwa hiyo competition yako unaifocus sana kwenye mziki wa Nigeria kuliko sehemu nyingine yoyote. Maana kila kitu unaongelea na kucompare na Nigeria, sio mziki.
Bro, twende mbele turudi nyuma. Nigeria wametuzidi vitu vingi sana. Yani twende mbele turudi nyuma. Yani Nigeria walituzidi kuanzia mpira mpaka mziki. Cha kwanza wasanii waondoe matabaka. Wasanii wakiondoa matabaka, hii ya kwanza itasaidia sana kwa sababu kwa mfano labda niseme mfano tu, Alikiba lini wewe kumuona amepost nyimbo ya Diamond? Au wasanii wengine tofauti tofauti upcoming, yani kusupport zile ni hii tutoe. Tutoe. Yani Diamond ni mkubwa, Alikiba ni mkubwa, Marioo ni mkubwa, Mbosso ni mkubwa, kila mtu ni mkubwa kwenye nafasi yake. Tusapotiane. Yani huyu awe ana uwezo leo nataka iwe kwamba leo unamuona Diamond amepost nyimbo ya Alikiba. Anaambiwa wananchi wana nendeni mkasikilize nyimbo ya Alikiba. Leo Alikiba aposti nyimbo ya Diamond aseme kwamba nahitaji nendeni mkasikilize nyimbo ya ile. Kwanza sisi tukiweka matabaka, wao wenyewe wanaanza kutuangalia, wanaona sasa kama wenyewe hawaelewani sisi tunawasupport nini? To be honest, Nigeria mara chache sana utasikia nyimbo za Watanzania. Lakini wao ni wanagonga ngoma zao balaa. Sisi hapa ukija Watanzania ni tunagonga ngoma za Nigeria kuliko maelezo. Lakini sasa Mtanzania mwenzeo unaona ni mchuzi juu tu. Kama ndo kama sijui akina nini nini kabisa kama muondoa. Hatuwezi kukuza sanaa yetu kinamna hiyo. Kwanza mimi simforce mtu kuposti kazi yangu. Ataiposti tu pale atakapoipenda yeye. Hiyo ni kwangu mimi. Na unapokuwa namba moja huwa unakuwa na competition kubwa sana. Kila mtu anatamani kufikia pale namba moja. Kwa kuna mwingine anaweza asiposti sio kwa sababu hakukubali, ili tu atengeneze namna ili wewe usiendelee kuwa namba moja ile ile urudi. Diamond anaposti nyimbo za wasanii wengi sana tu. Kwani nyimbo za Marioo haposti? Si anaposti? Anaposti sana tu. Ndio maana nakwambia kwenye swala la kuposti ni swala la mtu mwenyewe akipenda nyimbo akiipenda anaposti. Lakini tusapotiane, iko swala ndio. Swala langu mimi kubwa ni hilo yani. Diamond awe na uwezo wa kusupport wasanii wengine. Lakini kiukweli hata ukiangalia mbali Diamond amesupport wasanii wengi. Na hata Wasafi Media ikiposti ni sawa ameposti Diamond tu. Na Wasafi Media ina posti, naona kabisa na post nyimbo za watu tofauti tofauti, ndio Diamond mwenyewe yule pale Wasafi Media. Kwa hiyo nini ana support.
Kama uliweza kuwa cameraman, uliacha alama gani? Sasa kama wewe unasema mambo ya supporting kwenye mziki na sasa umeingia kwenye mziki, ulikuwa videographer unashika kamera, umeacha alama gani nyuma kama Lukamba naye alisupport camera, I mean as videographers fulani kwenye tasnia yake?
Bro, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Sipendagi kujisifia, lakini wanaonijua wananijua. Mimi ndo naongoza kwa kusapoti vijana wengi sana. Nimewapa maisha vijana wengi sana unaowajua. Lukamba ameacha alama kwenye tasnia ya videographer kwa kiwango kikubwa sana. Leo hii hata ukiwa umeshika gimbo tu unaonekana tu kama Lukamba, kama Lukamba. Na watu wengi sana wamejifunza, hata ukiangalia vijana sasa hivi wanaokuja generation sasa hivi, ukiona hata clip zao nyingi sana zinafanana na Lukamba. Mi bro nimesupport wengi sana. So sababu sina maana ya kusupport kwa ajili nije nijitambe hapa, hapana, lakini Ni mtu ambaye nilikuwa nikiona unastahili kuwa nafasi fulani nitakusupport. Hata kama ikiwa sio kwamba ni videographer, lakini nitakusupport, nitakupa moyo hata kwa maneno tu. Na pia nilifungua Lukamba class master, nikafunguaga, nikawa nafundisha watu kwa gharama ya kawaida kabisa, na wao mpaka leo hata huyu ambaye anafanya kazi, ambaye tunafanya naye kazi, mimi nimemfundisha mimi. So unaweza kuona kwamba Lukamba jinsi gani ameweza kutoa fursa kwa vijana wengi.
Sawa, Lukamba, hapo hapo tu nafikiri itakuwa sio swali la mwisho.
La mwisho swali.
Okay, sawa. Sawa sawa. Nataka unajua nataka. Kwa hiyo sasa hivi nafasi yako kama msanii utakuwa na videographer pia.
Short boy yupo, Short boy yuko pale, videographer wangu anaitwa Short boy, ni mfupi, nimeamua kutoa fursa kwa watu wafupi. Short boy njoo kwanza kidogo. Toa fursa kwa vijana, nani kijana wangu huyu.
Pale piga mclip ule.
Na huyu kijana nimemfundisha, alikuwa ni videographer wa Lava Lava. Na kama hata umeona kuna clip nimepost leo, yeye ndo ameishoot. Mimi ndo nimemfundisha, nimekaa mdogo wangu fanya hiki, fanya hiki, mpaka kufanya kazi fulani, mpaka leo anajitegemea, mpaka leo tupo pamoja tunafanya kazi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.